Tena kwani Coconut ndio maana nimekuuliza Coconut FM ya nani?
Juzi tumesikia makubwa. Juzi tumesikia makubwa. Juzi tumesikia makubwa sana Mwijaku.
Ndio maana nimekuuliza Coconut FM ilikuwa ya nani? Jibu ni hilo tu.
Maana nasikia sasa hivi kesi ziko mahakamani na nini.
Watajijua, huwezi utajijua, huwezi kumvuruga tycoon ukaachwa salama tycoon.
Mazito.
Sasa kama mimi leo unaambia nimvuruge Alikiba, nitakuwa mweu mpumbavu.
Lakini mazito hayo Mwijaku.
Siwezi kumiliki kumvuruga mtu kama Konde, nitakuwa mpumbavu na mtu wa ovyo kuishi duniani tena kwenye jiji la Dar es Salaam. Unaenda kumvuruga vipi mtu kama huyo? Kwa hiyo atapanda nalo atashuka nalo.
Mazito lakini Mwijaku.
Ya kwetu macho.
Wewe mtetei, hakuna hamna unachotetea kumlegezea.
Mimi sitetei. Atapanda nalo atashuka nalo. Mtaka mawili moja umponyoka. Huo ni msemo wa wahenga wanasema. Mtaka mawili. Sina la kumaanisha. Kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Mungu akikuandikia 50 utakula 50. Mwijaku akiandikiwa 100 na Mungu atakula 100. Usijilazimishe kwenda kula 100 ya Mwijaku, utapasuka msamba.
Mazito hayo.
Jikute mjanja.
Huwezi kuwa mjanja kwa wajanja.
Lakini tukilipa mambo yanaisha.
Mimi najua, mimi sijui vitu unavyoongea wewe. Mimi ni kijana mnyenyekevu kabisa, kijana mtiifu wa serikali ya awamu ya sita.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa mimi.
Mtu wa maana kabisa.
Usiniharibie karia yangu. Hala.
Sasa mtu wa maana, juzi umeatimba kwa Maua Sama.
Kwa nani? Kweli. Na nimepokea kweli barua ya wito, barua ya demand notes kutoka kwa mwanasheria wake. Ameniamuru nilipe milioni 300 na leo asubuhi nilikuwa benki nimelipa milioni 350, nimedeposit. Kikweli nimemlipa maoni, nimeingiza kwenye akaunti.
Umemlipa Maua
Kama kupita kwenye kurasa yangu utaona wakati niko benki.
Tuliona mapema sana saa 2.
Mapema saa 2 lazima ufuate sheria, kwa hiyo nimedeposit milioni 350. 50 ni ya pole ya kumpa milioni 300 ni ya faini ambayo nimeambiwa kulipa. Milioni 50 ni watu kwa pembeni kama nimewakwaza wapenzi wake, watu wake wa jirani na wapewe.
50.
Kwa hiyo nimeamua kutekeleza sheria kama barua ilivyonitaka. Na kupita kwenye ukurasa wangu uliona nimemuomba radhi Maua. Sasa hivi Maua sio Maua Sama tena. Boss Lady Maua Sama.
Umemlipa tayari.
Millionaire.
Ni milionea sasa hivi. Ukizungumza wasanii watatu matajiri sasa hivi hapa Dar es Salaam na Tanzania, Afrika Mashariki, Maua Sama ni msanii milionea. Sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake kuna zaidi ya shilingi milioni 350 ya kwangu na nyingine za kwake.
Serikali ina maana imekunyosha Mwijaku.
Lazima ulipe. Ukipewa lazima ulipe. Sasa Maua tayari sasa hivi ni tajiri. Mimi sasa hivi naweza nikasema ni chawa wa Maua Sama. Tayari nimemuingizia milioni 350. Kwa hiyo Maua Sama ni tajiri.
Bwana.
Kwa hiyo Maua Sama na Mwambino akikaa anaweza akamsokopesha Mwambino. Bwana chukua milioni 300.
Wewe.
Nimemuingizia milioni 350 Maua. Utasemaje Maua hawezi kumkopesha Mwambino? Wewe unazo milioni 350?
Mimi sina, lakini
Maua anazo kwenye akaunti yake, anaweza akamkopesha leo Mwambino, chukua hiyo. Fanyia mambo yako.
Mwambino anazo nyingi sana.
Una uhakika? Ndugu yangu unaongea uvute chochote lakini uhakika unao? Uhakika huo unao? Sio unaongea mdogo wangu usiolijua.
Ndogo sana hizo.
Hakika wewe huna uhakika.
Uhakika unao? Tukisema
Sasa unazo wewe Mwijaku DC. Anakosaje Mwambino?
mimi msomi sasa. Mimi ni msomi, huwezi kufanisha mimi na Mwambino. Mimi nimesoma, I have 2 degrees. Mimi huwezi kunifanisha na yeye, ni pipa na mfuniko. Mimi nimemwacha mbali sana. Mimi nina upeo mkubwa, nimesoma. She, wazo langu nitakalichambua mimi tofauti na yeye. Mimi sitafuniwi niseme. Sio mimi unaongea na msomi mdogo wangu.
Unasema kwenye akili.
Degree holder. Alafu sio vyuo vya kata. Kuna vyuo vya kata sijui Buguruni International College sijui University, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Huingii bila Division 1.
Iliyonyooka tena.
Iliyonyooka.
Unauliza taarabu pembe tena.
Okay, sawa. Ni interview zako zimemfanya Dulla Makabila awe mtu bora sasa hivi na amekili hilo. How do you feel Mwijaku kuona kwamba Mwijaku amenyoka kupitia
Sio huyo tu, watu wengi sana wananufaika na interview zangu ninavyozungumza, sasa hawasemi. Miongoni mwao ni mtu wa hovyo sana Jinako. Mimi ndio nimeinspire Jinako atulie na ndoa yake, amchukue mwanamke aoe apumzike. Ni mimi, lakini anashindwa kuongea. Mke wake ananidie mwanasema bila wewe nisingekuwa na ndoa ile simama.
Ya jina
Nilikubali kumwambia mke wangu, mme wangu wewe kuwa star, mimi niwe mke kama Mwijaku anavyoishi na mke wake. Lakini Jinako kwa kiburi chake anashindwa kukaa kusema Mwijaku umeniinspire katika maisha ya ndoa. Kijana wa hovyo kabisa Jinako.
Jina.
Wa hovyo kabisa. Sio wapo wengi. Bosi wako wewe Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara El Bugatti.
El Bugatti?
Ndoa takriban 4 zimemshinda. Mimi nina ndoa moja, anatakiwa ajifunze kupitia mimi. Yaani yeye ana ukubwa wake, lakini kwenye swala la ndoa lazima nimpe tips za kuweza kukaa vipi na Zailisa. Ndoa iwe tamu.
Madini.
Lazima nimpe madini. Hivi hivi atafeli, ataangukia pua.
Lakini sasa hivi mambo
Yeye Haji anaweza kusema che, ndoa haina hata miezi 6, tulia. Mimi nina mwaka wa 11 kwenye ndoa. Umeshanipata eh? Yeye hana hata miezi 6 ya ndoa, tila lazima anifuate tukae nyumbani nimwambie ndoa inataka 1 2 3 4 5.
Haji ni mzuri sana kijana wa madrasa, lakini kuna sehemu ndogo namshinda. Kuna sehemu ndogo namshinda tena kupitia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema annikah min sunnati faman ragiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni sunna yangu, mwenye kuifuata atakuwa na mimi na asiyefuata hatakuwa na mimi. Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukia talaka. Wai wewe unafanya talaka kama Big G? Aje akae nimpe elimu ya dini, elimu ya dunia nayo, elimu ya dini aje nimpe. Haji ni kijana ambaye ana ushawishi mkubwa, lakini changamoto yake ni moja. Ninapompigia simu muda wa maokoto anakuwa mgumu.
Kwa nini?
Utafanikiwa vipi? Utaki kutoa. Toa mkono wa kulia, wa shoto usione.
Na maana gani?
Atoe. Haji atupe watu kama sisi, atoe. Atupe, Mungu amfungulie baraka zaidi. Unapotoa Mungu anafungua baraka zaidi, na wakumbusheni.
Kwa hiyo unataka aje akuumbie.
Unauliza taarabu Pemba tena, nazungumza swala la msingi, unaleta swala la utoto. Mimi naongea mambo ya msingi hapa.
Sawa.
Haji ili ndoa yake isimame, Haji Sunday Manara ili ndoa yake isimame, awe na amani na ndoa yake isivunjike, lazima atoe. Toa sadaka kwa watu kama sisi, tupe. Hasa msimu huu, mwezi huu wa Ramadhani, Haji atoe. Aniletee pale pesa, mimi ninunue zagazaga nifuturu. Basi mimi ninapopiga goti, ninaposhukuru Mungu analeta baraka. Kuna ndoa zingine hazifiki mbali ni sababu Haji hatoi. Ndoa yake ya kwanza hakuwa anatoa, yeye alikuwa anapokea, na akitoa mkono wa shoto unaona, akitoa mkono wa shoto usione, atafanikiwa. Kwani mfikiri mimi napiga bao kitu gani? Wewe unaona naenda kwa watu yatima na futuru. Au umeona ginye? Sina waitaga.
Anafanya sana haja.
Sasa hujanielewa, atoe kwangu nimwombee dua.
Ah, Mwijaku. Nakuelewa.
Sababu unajua kwa makando kando ameoa
Wewe unanichukulia poa.
Mimi nakuelewa Mwijaku.
Wanasema atakwa hahuna. Ucha Mungu wa mtu upo wapi?
Ndani.
Hiyo ni filu madhi. Filu madhi mabniu ala alfata. Hiyo sio kitendo cha kuamrisha, ni kitendo cha imani. Filu madhi, atakwa hahuna. Ucha Mungu wa mtu upo ndani. Yupo mwanazuoni mmoja alisema kad takhataka shababi wataghasha mashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Hiyo anaangukia Haji Manara. Kad takhataka shababi, kad takhataka shababi, umekupita ujana sasa umekufika mvi. Fa atama la yaisa la yamdhi, vimepita visivyopita. Haji hataki kuwa sehemu ya watu wa vitu vilivyopita ambavyo havikupita, hapaswi kuwa huko. Anaweza akarekebisha sasa hivi hapa. Mimi nipe mkono wangu, upo tayari kupokea, nipe maelekezo.
Mazito.
Nimemwambia kwa sababu kama anataka kuishi miaka mingi na Zai, Zai ni mwanamke mzuri. Asifikirie Zai yuko naye basi hakuna mwanaume atakayemtamani. Wapo watu wanamtamani, wanasubiri asiku aachike waoe.
mabilionea
Kwa ili kuitunza ndoa, ndoa zina mitihani mingi. Mwenyewe siku aliongea kwenye harusi yake, kwenye engagement yake, alisema mtuombee dua. Sasa tutakuombea dua vipi utoi? Wewe unakumbuka alisemaje? Ndugu zangu naombeni mtuombee dua mimi na mpenzi wangu tusipate hasad, husda nyingi.
Lakini wewe dua unaombeaje?
Sasa mimi dua haiwezi kupokelewa kwa sababu hatoi. Dua inakwenda na swadaka. Nimeshampiga simu mara mbili, tuma swadaka kwa namba yangu au nielekeze niifuate wapi ili vitu vifunguke. Anahangaika na ujauzito wa Zai, unalijua? Hashiki.
Sijajua.
Nakupa hiyo, kwa nini hashiki mimba?
Sijajua.
Swadaka toa. Sisi dua zetu ni filu madhi mabniwe.
hazisimami
She naamka usiku napiga goti azza wa jalla, namuomba Mwenyezi Mungu nibariki riziki halali, wabariki wanaonizunguka riziki halali. Sasa unabarikiwa afu mimi sili.
uokoti.
Sawa sawa, ufanye kazi afu bosi wako asikupe hela, utafanya kazi vizuri?
Haiwezekani.
Okay, sawa. DC hapo hapo, umekuwa karibu kabisa na Harmonize na umekuwa ukimshauri ndugu yako hii Ramadhani.
Sio karibu ndugu yangu, unaposema karibu unakosea.